Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunapojifunza tuwe makini na tuvirudie, ni vitu halisi. Bwana Yesu asifiwe, na tuvifanyie kazi ili tuone matunda ya kila ambacho tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jumatatu tulijifunza kwa habari ya kwamba hatutajitaabisha kwa kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka, unamwamini Mungu, hautajitaabisha kwa kazi bure katika chochote ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumanne tulishughulika na roho zinazofanya kazi kwa siri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni roho ambazo zinafanya kazi kwa ujanja mwingi. Lengo lake ni kudhoofisha, ni kuharibu, ni kuua, ni kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Tukashughulika nazo. Jumatano tukajifunza kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu hayatie nuru macho yetu, kwa sababu hata zile roho zilizo sirini zinazofanya kazi kwa ujanja bila kuwa na macho yanayoona hauwezi kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Alhamisi nikafundisha kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Nikasema hao wanaopinga hata sasa wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo makazini, wapo kwenye biashara zako, kwenye familia, na wapo hata makanisani pia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaokupinga, wanaopinga kusudi la Mungu, walimpinga hata na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nikafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Bwana, tujifunze kwa habari Mungu asipa asiye haki tamaa zake. Nikasema yuko asiye haki, na huyo asiye haki Biblia inamzungumzia kwamba huwezi kumjua kwa haraka haraka, kwa sababu na yeye anatumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata omba na upako utashuka, lakini kama una macho ya rohoni, kwa haraka haraka huwezi kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Tena Daudi anaendelea kumwambia Bwana, usifanikishe ila zao wasije wakajiinua. Kwa sababu gani? Anajua wakijiinua watamdhihaki Mungu, watamdhihaki Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Watasema kama una Mungu, kwa nini ameshindwa kukusaidia? Kwa nini Mungu ameshindwa kukutendea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anamwambia Bwana, usifanikishe ila zao, kwa maana wana ila nyingi. Lengo lao ni kukuua, ni kukuharibia, ni kukuona unalia na kuendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi niliondoka, lakini niliacha ujumbe kwa wale waliokuwepo jana. Tuliombea kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuliombea kuhusu, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema katika kitabu cha Mika 4:13. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Bwana fanya wewe uwe pembe ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwato zako zitakuwa za shaba, na kwa wewe utaponda ponda. Bwana asifiwe. Kwa wewe utafanya nini? Na hiyo faida yao utakao ponda ponda huko utaiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tena anaendelea kusema pembe za wasio haki zitafanywa nini? Zitakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Zile pembe za wasio haki zinakatwa, lakini pembe ya mwenye haki ambaye ni mimi na wewe inainuka, alafu inasimama juu sana kwa utukufu wa Kristo. Nafikiri ungempigia Yesu makofi mazuri. Pembe ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu Kristo mwenyewe ndio pembe yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza kitu kingine ambacho Mungu ametaka tukijifunze. Fungua masikio yako. Hatuwezi kwenda mahali pa kuenea, hatuwezi kufika Rehobothi, hatuwezi kufanikiwa bila ya hiki ambacho Mungu anataka tukisikie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusema hivi. Tunakwenda kwenye siku ya ngapi leo? Siku ya ngapi? Kwanza wangapi wamefunga? Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba akaamuru tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la Mungu kutuumba, jambo la kwanza Mungu alitaka tumtumikie. Ndio lengo haswa. Anataka tufanye kazi yake, tusimame kwenye sheria zake. Lakini jambo la pili, maisha yetu ya wokovu yawe na matunda, na Yesu atakapokuja ili ayaone yale matunda na atukuzwe. Sio kama naongea na mtu hapo. Jambo la kwanza tuliloumba sisi wanadamu, Mungu akatuumba, jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Mungu anataka haone matunda kwenye maisha yetu ya wokovu, ili kwamba Yesu apate kutukuzwa, ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema hivi, mtaitwa miti ya haki iliyopandwa na yeye, ili ajitwalie utukufu, ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ni mti wa haki? Muulize kwa kumaanisha, wewe ni mti wa haki? Una matunda ndani yako? Haya matunda yanamtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaongea kwa unyonge? Biblia inasema sisi ni miti ya haki. Wewe ni mti. Huo mti unatakiwa utoe matunda. Haya matunda yaonekane mbele za Mungu ili Mungu ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu anataka tujifunze siku ya leo, ya kwamba mti usio na matunda unakatwa. Kama una matunda unakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu amenipa hili neno. Haleluya. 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 Kila neno Mungu analolileta ana sababu, ana makusudi. Lituponye, litutoe kwenye maangamizo. Bwana Yesu asifiwe. Lituelekeze, litufundishe, litujenge kama tukikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti usio na matunda unakatwa. Kwa sababu gani mti usio na matunda unakatwa? Jambo la kwanza, hauna faida, na ukiendelea kuachwa utaleta uharibifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wenye ambao huna matunda utakatwa. Kwa sababu jambo la kwanza, ukiachwa hauna faida, lakini pia utaendelea kuleta uharibifu. Sio maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu anisomee Luka 13:6-9. Msomaji mzuri. Sitakuchelewesha, najua umechoka, tumalize, tutaomba, tutaondoka. Luka 13:6-9. Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja mwenye shamba lake. Alafu kwenye shamba lile akaotesha miti. Sasa anakuja kwenye ile shamba, Anategemea apate matunda, na kwenye shamba alimweka mtunza bustani. Alipoingia kwenye lile shamba hakukuta matunda. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa hajakuta matunda akajisikia vibaya, akakasirika. Mimi nilitegemea huu mti utanizalia matunda, sasa huna matunda. Akasema kwa nini tuuache uendelee kuiharibu nchi? Inabidi ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti usio na matunda unakatwa, kwa sababu ukiachwa utaendelea kuleta uharibifu, hauna faida. Mtunza shamba, mwenye shamba anasema tu ukate, lakini ule mtunza bustani anamuomba, anamwambia Bwana, hebu tuuache angalau kwa mwaka mmoja. Ni kweli umevumilia miaka 3, lakini huu mwaka mmoja hebu tuuache, labda unaweza ukabadilika, labda unaweza ukawekea samadi. La usipobadilika basi ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anatuvumilia, yamkini tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuvumilia. Kama huyo mtunza bustani anamuomba aendelee kuvumilia huo mti. Mti wa leo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupanda kwenye shamba lake, anatarajia apate kitu, haje akute matunda, haje aone faida. Bwana Yesu asifiwe. Leo anakuja anakuta uharibifu, leo anakuja anakuta mafarakano, leo anakuja anakuta uovu unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siwezi kuvumilia kwa habari ya huu mti, ni lazima ni ukate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wenye matunda. Kama una matunda utakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una matunda utakatwa. Yesu anataka tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tubaki salama na kanisa la Mungu libaki salama, Bwana Yesu asifiwe, na uharibifu usiwepo, ni ule mti kukatwa na kutupwa motoni. Halo? Halo? Nimesemaje? Ili tubaki salama, sio maneno yangu. Si ule mtu ukibaki utaenda kuleta uharibifu. Si mwenye shamba anasema nikiuacha utaiharibu nchi. Sasa ili tubaki salama, kanisa la Mungu libaki salama na nchi pia ibaki salama, ila mti huo mti unatakiwa kukatwa na utupwe motoni. Sio maneno yangu, soma Mathayo 7:17 hadi 20. Amina. Haleluya. Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mti mzuri unaweza kuzaa matunda, na hakuna mti mbaya unaweza kuzaa matunda. Wewe mti mzuri unafanyaje? Utazaa matunda mazuri. Na ule mti mbaya utafanyaje? Utazaa nini? Haleluya. Na anasema ndiposa kwa matunda mtafanya nini? Nitakapokuwa limezaa sasa, ndipo utatambua kumbe, aha, huu mti ulikuwa ni muovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakapotambua kumbe huu mti ulikuwa ni mharibifu. Nilikuwa nauona kwenye bustani, nauona kwenye hili shamba, najua ni mti mzuri na unaweza kuniletea faida, nikala tunda lake nikafaidi, kumbe ni mti muovu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima huo mti ukatwe na utupwe motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiwa ni mti, ukiwa na mti kwenye shamba lako, kama ni mti wa kuzaa matunda utautambua. Bwana Yesu asifiwe. Au kama sio mti wa kuzaa pia utatambua. Siku moja nilikuwa na mtu kwenye shamba lake kulikuwa na mpapai. Sasa lile mpapai ulikuwa sio mpapai wa kuzaa, wanasema mwenyewe mpapai dume. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu akasema hivi, Papai dume hili tena analidharau. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ili papai dume hili naona haliwezi kunipa faida, ili nalikata niachane nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema nalikata niliondoe kwa sababu sina faida nalo, halinifaidishi. Hakuna mtu anayefanya biashara ambaye ina faida. Huwezi kupanda mtu kwenye shamba lako kama una faida nao, utakuwa una faida nao. Yamkini unakuzuia mmomonyoko, yamkini unakufanya, lakini unakupa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tu ule mti hauna matunda, ni lazima utakatwa. Sasa huyo ni mwanadamu kwa akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa maarifa ya kwamba mti alizai, ninalikata, nina faida gani? Tena analidharau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu je? Mungu je afanyeje? Mungu afanyeje? Muulize jirani yako, kwa mtu usiwe na matunda Mungu afanyeje? Alafu akujibu. Leo ni ngumu, lakini ndio hivyo, tukubaliane tupone. Sijui kwa nini Mungu ananipa ujumbe usiku wa manane. Mungu ananipa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize akujibu. Huyo ni mwanadamu anaukata. Sasa Mungu afanyeje kwa mti ambao una matunda, haumzailii chochote, hauna faida nao? Muulize Mungu afanyeje, alafu akujibu. Akakupa jibu utanisomea Mathayo 3:10. Akupe kwanza jibu. Mungu afanyeje? Muulize jirani yako, Mungu afanyeje? Nifika wakati wa kula makande. Mungu afanyeje? Anakujibuje? Unajitetea eh? Mnajifichia humo kwenye wokovu, avumilie kidogo nini? Mnajitetea, hakuna kuvumilia kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kukatwa kukatwa tu. Mungu anataka tumzalie matunda. Ufalme wa Mungu ujengwe, Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi kwa sala sala, hatuishi kujificha nyuma ya wokovu na sisi tuonekane tumeokoka, kumbe Mungu hana faida na sisi. Kama Mungu hana faida na sisi, tubora tukatwe. Haleluya. Ala. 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 Kama unanipenda mpigie Yesu makofi mazuri. Injili ngumu sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna msemo unasema tumeze tupone, hata kama kidonge ni kichungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa injili laini, lakini kuna wakati wa injili ngumu. Hii ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma hiyo Mathayo 3:10 kama alivyokujibu. Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna nini? Mwambie jirani yako kaa sawa sawa. Mwambie Mungu anataka matunda kwako. 22 hii. Mungu anataka matunda. Kama huna matunda, kukatwa unakatwa. Mwambie ukwepi hili. Utakatwa. Kwa sababu ukiachwa utaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata kama ni ngumu tumshangilie Yesu makofi mazuri. Hatuwezi kuacha tukaendelea kuleta uharibifu. Tunatakiwa tumzalie Mungu matunda. Mwambie jirani yako ili tupone, mnongoneze ili upone. Badilika. Mzalie Mungu matunda. Mungu atakufurahia na atakuacha uendelee kuishi. Ataendelea kukumwagilia mwagilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunataka tumuone Mungu. Mungu atupeleke penye nafasi. Wapi huko? Wapi huko? Kusema kwenye maneno tu mdomoni, robothi, robothi. Wapi huko? Mwambie una matunda. Mwambie una matunda.
Ya kwenda nayo Rehobothi? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwenda Rehobothi kama huna matunda. Haleluya. Tusijidanganye. Baba anasema tutakunywa yale maji yatatuburudisha, nafsi zitacheka. Ehe, we. Na anasema ni wiki. Baba tena akasema eti sio wiki la vita. Baba. Tutakunywa yale maji ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutakunywa yale maji ni kweli. Yatatuburudisha ni kweli, lakini kwa wale wenye matunda. Jamani, si kama naongea na mtu. Kwa wale wenye nini? Matunda yatakayofanya nini? Mungu afurahi. Mungu atukuzwe. Kweli yale maji tutayanywa. Lakini kama hatuna matunda ndani yetu yanafanya Mungu atukuzwe, tusahau kunywa hayo maji. Vinginevyo tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tubafanya nini? Mwambie Mungu leo tunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya kwanza nilifundisha hatutajitaabisha kwa kazi bure. Kwa nini tuokoke tupoteze muda? Tukimtumikia Mungu kuna faida. Kuliko kuwa baridi basi bora kuwa moto. Na kama hutaki usiwe fugufugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyefundisha asubuhi Sunday school nimemuelewa. Huwezi kujikana ukabeba msalaba wa Kristo, matunda yakaonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujikana na ukabeba msalaba wa Kristo bila kuwa na matunda ndani yako. Huwezi. Huwezi. Unatakiwa ujikane kweli kweli, kufa na kupona. Ili msalaba nitahangaika nalo kufa na kupona, ili hayo matunda yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo matunda yaonekani. Kijuujuu tu unaingia na kutoka, unakula, unalala Jumatatu mpaka Jumatatu. Mungu kwako unafanya kama mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anafanya nini? Anakasirika. Mungu anataka tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu anachokitaka kwako na kwangu, hakija yakute matunda, na yale matunda yapate kukaa, apate faida, asije akajuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gharama ya uhai wake aliyotoa pale msalabani kwa habari ya wokovu wetu. Si nirudie. Mungu anachokitaka kwako na kwangu, hakija yakute matunda, na sio matunda tu, hayo matunda yakae, yadumu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu asijute kwa gharama ya uhai wake. Nilimfia mwanangu Catherine, nikajua atakuwa mti mzuri, mtu yenye matunda. Mbona amekuwa mti muovu? Mbona anakuwa mtu wa kuharibu nchi? Mbona anakuwa mtu wa kuleta uharibifu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka tuwe miti ya kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaumia, tena anajisikia vibaya sana kuona ile gharama ya mwanae aliyotoa pale msalabani kwa habari ya kanisa lake, lakini leo tunafanya ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaumia tena anajisikia vibaya kwa sababu alitoa uhai wake. Biblia inasema sio sisi tuliomchagua Kristo, bali ni Kristo aliyetuchagua sisi, akatuweka tukae tukazae matunda, na hayo matunda yapate kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujamchagua Mungu. Wewe hujamchagua Mungu. Mungu alikuchagua wewe. Mimi bila Mungu hakuna chochote. Ni upepo tu uvumao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe bila Mungu ni upepo uvumao. Ndio maana alikuchagua, aliona uwezi. Anataka matunda kwako. Nisomee Yohana 15:16.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia anavyosema hapo? Sio wewe uliyemchagua Mungu, ila ni yeye aliyekuchagua wewe akakuweka ili uzae matunda, naye matunda yapate kukaa, ili kwa lolote unalomuomba Mungu haweze kufanya nini? Haweze kufanya nini? Kumbe yale matunda ndani yako au tulionayo yanafanya Mungu hatutendee tunapomuomba. Sio kama naongea na mtu hapa, mbona sielewi? Halo? Halo? Yale matunda ndani yako ndio atakayomsababisha Mungu, ukipiga magoti kuomba, Mungu akutendee, Mungu akujibu, Mungu akuonekanie. Unapolia aseme mimi hapa mwanangu, unasemaje? Kwa sababu amekuona una matunda. Matunda yako ni mazuri, yana faida kwa yule, yana faida kwa mgonjwa, yana faida kwa maskini. Mungu atukuzwe kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Bila kuwa na matunda ndani yetu, hata tukiomba, hata tukifunga, hata tukivivunja, kama una matunda ndani yako ni bure, upati kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamaliza sio muda sio mrefu, tutaenda kushuka, tunaomba, tunaondoka. Bwana asifiwe sana. Kama una matunda ndani yako ufanyaje? Hata ukiomba unafanyaje? Upati. Kwani ni maneno yangu? Si maneno ya Biblia ndio imesema. Inasema kwamba ili kwamba Mungu afanye nini? Ukimwomba Mungu kwa lolote afanye nini? Baada ya kufanya nini? Yawe kuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huna matunda unakatwa, na lazima uende kwenye moto, na shoka tayari liko chini ya mashina linasubiri. Neno la Mungu halitatanguka hata moja, na Mungu hawezi kujidanganya kwa neno lake. Alichokisema Mungu anakitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema nitafanya, atafanya. Akisema hilo shoka liko kwenye mti, lipo tayari na litakuwepo, na kukata litakata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno limekuja kutuonya tujitengeneze, tujirekebishe. Kama hatuna matunda, tuanze kutafuta namna ya kuwa na matunda ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wewe ni mti wa haki, sio maneno yangu. Biblia inasema katika Zaburi Isaya nafikiri 61 hivi. Anasema nyinyi ni miti ya haki, mmepandwa na yeye ili apate kutukuzwa.